Kuna aina tatu za makundi ya miaka ambayo sisi tunaishi. Kuna muhula miwili vile vile, kuna muhula wa kwanza afu kuna muhula wa pili. Sasa mimi niko muhula wa pili. Muhula wa kwanza unaanza miaka 0 hadi miaka 20, yaani pale ndio mtu pale unajirusha pale, unafanya mambo yako, unajiachia, unafanya mambo yako vyuu, unafanya unachokitaka, kwa sababu pale unajifunza vitu, unagusa hichi, umefanya hivi, umepata mtoto, umeelewa? Hiyo ndio miaka 0 hadi miaka 20. Kutoka miaka 20 pale hadi miaka 40 pale sasa, pale ndio unatakiwa sasa uanze kujifunza skills, maujuzi tofauti tofauti, biashara tofauti tofauti, uanze kujifunza pale miaka 20 hadi 40. Ikiwezekana Mungu kama amekujalia, ndio miaka yako hapo unapotobolea hapo hapo, unafanikiwa hapo, unainuka, unakuwa mtu mwingine kabisa, miaka 20 hadi miaka 40. Ikitoka hapo inakuja miaka 40 hadi miaka 60. Hapo ndo nipo mimi hapo sasa. Hapo ndio hatari sasa. Hapo ndio pamba na piga ua, lazima ufanikiwe. Piga ua, lazima ufanikiwe. Sasa hapo sasa ndio unatumia yale maujuzi yako yale uliojifunza yale, ndio unacheza nayo hapo sasa. Piga ua, fanya hiki, fanya hili, fanya lile, fanya hiki, kwa sababu una maujuzi mengi umejifunza kutoka kwenye ile awamu ya pili, kutoka miaka 20 hadi miaka 40 umejifunza vitu vingi, umefanya makazi, umeajiriwa, umefanya nini. Sasa kutoka miaka 40 hadi miaka 60 hapo sasa inabidi upambane kweli kweli, ufanikiwe. Hapo ndio kipindi ambacho unapaswa uanze kupunguza mambo mengi sasa. Upunguze kwenda kwenye mabaa ovyo ovyo, upunguze maklabu ovyo ovyo, upunguze kuwa kuvaa kama kijana tena maeleni huku na huku yale unabidi achana nayo kabisa tena, sio wakati wako, unabidi uweke pembeni, upunguze vitu vingi, upunguze vya ujana, kwa sababu hapo tayari unaendea sasa kwenye utu uzima na uzee. Umeelewa? Kuongeza 41 40 plus inabidi ubadilike. Ukianguka hata ukijaribu kufanya kitu ukifeli, rudia tena, na haimaanishi kwamba eti wewe una miaka 40 plus basi wewe ndio uwe perfect tayari ushajifunza maujuzi, ukosei. Utakosea, lakini ukikosea unainuka, unasonga mbele tena. Miaka 20, miaka hapo 40 hadi 60. Ukienda ukaribia na miaka 60 uko sasa uko ndo tayari sasa uko maji ya jioni kabisa. Miaka 60 tena kwenda juu ndo miaka ya baraka za Mwenyezi Mungu amekupa sasa, ndo unaanza kuitafuta sasa 70 sasa, yaani huko sasa huko ndo inabidi sasa uanze sasa kutumia sasa upeo, uwezo wako, hela ulizokuwa nazo kuwatumia vijana ili wewe uendelee kupata hela, kwamba sio ulale nyumbani, hapana. Unaanza kuwatuma vijana, sababu una mauzoefu mengi, unawaelekeza fanya hiki, fanya kile, unafungua kampuni, unafungua kampuni hii, unawamanage, unawafundisha maujanja, unafundisha my skills, maujuzi, wanakuwa wanajifunza, wanajua vitu vingi, kwa hiyo wanakuwa wanasonga mbele, unawatumia wao wenye nguvu ili wewe upate hela, lakini huku ukiwa makini, unajua njia zote za ufujaji wa hela utapita wapi. Asante, endelea kusubscribe kwenye channel zangu, jifunze mengi, ni follow, utapata mambo mengi sana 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 kwenye akaunti zangu. Share na wengine. Asante, bye.